Entertainment, news and sports and everything. You can get it from right here.
Ili kuwa wa kwanza na usipitwe na update kali, hakikisha unajiunga nasi kwa kubonyeza subscribe button nyekundu.
Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu hii? Asante wewe ambaye unakuwa wa kwanza kuendelea kufuatilia stories zetu kama hizi hapa na update zote ambazo tunazokuletea on time. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika katika sehemu hii hapa, make sure that you been connected with us, kwa maana hapa ni sehemu pekee kwa ajili ya kujipatia zile habari zote ambazo zimezidi kutrend na kukeke zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Hakikisha unajiunga nasi ili uwe wa kwanza kupata habari kama hizo hapo on time. Na cha kufanya, bonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kufuata hapo pembeni, utakuwa wa kwanza kupata notification zetu ambazo ndani yake kuna habari kemkem. Bana, mimi hapa naitwa Mardon, Mardon ndo langu jina kwenye kila kona mitandao ya kijamii, ni follow kwa kutumia jina hilo hilo, itakuwa umetisha zaidi. Na leo nimekusogezea hapa update ambayo inamhusu jamaa anayefahamika kwa jina la Michael Job, raia wa Marekani ambaye ni mhubiri na muigizaji anadaiwa kuwa Yesu feki, amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu hospitalini. Hospitali ya Hen imethibitisha kifo hicho, imesema alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa mapafu na amefariki wakati akiwa anapatiwa matibabu hospitalini hapo. Yesu feki alikaribishwa na wachungaji wawili kutembelea nchini Kenya wiki iliyopita na alikuwa mgeni katika siku ya tamasha la dini ya Wakristo nchini humo na kudanganya watu kuwa yeye ni Yesu amerudi kama alivyokuwa ameahidi. Wiki iliyopita serikali nchini Kenya ilimuondoa Michael Job na kuwakamata wachungaji hawa wawili kwa kosa la kumwalika huyo Yesu na uongo ambao alikuwa amesambaza. Basi serikali ikawa imeamuru wachungaji hao kukamatwa. Picha na video zilimuonesha Michael Job akiwa amevaa mavazi kama Yesu wa Nazareth, na kia maneno yake alikuwa anasema kwamba yeye ni Yesu ambaye amerudi kama alivyokuwa amesema hapo awali. Ikiwa wengi tunafahamu Yesu alisema atarudi, lakini Michael Job alisema yeye ni Yesu na amerudi kama alivyokuwa ameweka ahadi yake ya yeye kurudi. Video nyingi sana zilimuonesha Michael Job akiwa amevalia mavazi kama Yesu kabisa. Ukweli zilienea video nyingi sana na picha zake kupitia mitandao ya kijamii hasa barani Afrika. Michael Job akazidi kukiki na kutrendi baada ya kuonekana baadhi ya video akiwa kwenye gari anawapungia watumishi na video zingine akionekana anatoa mahubiri na uponyaji huko nchini Kenya. Sasa baada ya kuripotiwa na baada ya kuvuja video nyingi sana, serikali ya Kenya ikaamuru kukamatwa kwa wachungaji hao baada ya kuonekana Yesu huyu anafanya udanganyifu na utapeli mkubwa katika nchi hiyo. Sasa issue hapa kufariki kwake imezua mitafaruku kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba siku chache huyu Yesu feki amekuwa akionekana akitrend na kukiki zaidi kupitia mitandao ya kijamii, lakini muda mchache baada ya kuripotiwa kwake, this time around kuna ripoti za yeye kufariki. Imekuwaje hii? Imekaa vipi? Watu ambao walikuwa wameamini ni Yesu wamezidi kucomment kwa nini Yesu amerudi alafu amekufa. Kitu ambacho kimezua mtafaruku mkubwa sana wa comment na zinazidi kukeke zaidi kuhusiana na swala hili hapa la kufa kwake yeye. Lakini yote yote tunasema kwamba usichezee kazi ya Mungu. Chochote kimepangwa na Mungu usikiingilie kati. Kujifanya wewe ni Yesu wakati sio, kinakuwa ni kitu ambacho cha udanganyifu. Alafu pia Mungu anakuona na mengi yanaweza kutokea. Ndicho kilichomkuta huyu Michael Job ambaye ni Yesu feki kutokea huko Marekani. E bwana, wote seme RIP, Mungu ametoa na Mungu ametoa, lakini pia kazi yake haina makosa. Hii hapa ni WATATU kwa update kali kama hizi, hakikisha unajiunga nasi kwa kubonyeza subscribe button nyekundu chini ya video yako, alafu pia bonyeza alama ya kengele kufuata pembeni hapo ili uwe wa kwanza kupata update kama hizi hapa. Ungana nasi kwa ajili ya update nyingi kibao kibao. E bana, mimi hapa Mardon, Mardon, ni follow kwenye Facebook na Instagram. Tukutane tena next time na sign out. Bye bye.